Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vita vikali vya maneno, rais wa Marekani asema atafikiria kumwekea vikwazo binafsi rais wa Urusi iwapo atafanya uvamizi wa Ukraine.
Can you survive this, Prime Minister?
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson asema hatojiuzulu wadhifa wake huku ripoti ya uchunguzi kuhusu tuhuma za sherehe nyumbani kwake ikisubiriwa. Na tunazindua tuzo ya mwanahabari anayechipukia barani Afrika mwaka huu ikiwa ni kumbukumbu ya si mwingine Komla Dumor. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo ya uchambuzi na matokeo ya AFCON. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameiambia Urusi kuwa hawatokubali suala la kuingiliwa kwa uhuru na utawala wa Ukraine na hasa kuhusu haki ya taifa kuchaguliwa watu watakaoshirikiana nao katika masuala ya usalama. Alikuwa anazungumza na waandishi wa habari mjini Washington akijibu kuhusu matakwa waliotoa Urusi kwa mataifa ya Magharibi mwishoni mwa mwaka uliopita. Wakati huo huo, washauri kutoka Urusi, Ukraine, Ujerumani na Ufaransa wanakutana mjini Paris huku mvutano ukiendelea kuhusu hofu ya Urusi kuivamia Ukraine. Rais Macron atafanya mazungumzo na Rais Putin Ijumaa kuhusu namna ya kupata suluhu. Urusi imejibu kwa ghadhabu onyo kutoka Marekani ya vikwazo vya kibinafsi kwa Bwana Putin, ikisema kuwa Marekani na NATO wamejaza silaha na washauri nchini Ukraine. Serikali ya Ukraine inapuuza uwezekano wa Urusi kuivamia, lakini imejiandaa kwa hali yoyote itakayotokea. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Nguvu za jeshi la Urusi zinaonyeshwa Belarus, mshirika mkubwa wa Urusi na ambayo iko jirani ya Ukraine kwa upande wa kaskazini, ambako mazoezi ya kijeshi yamepangwa kufanyika mwezi ujao. Urusi imekuwa ikikusanya majeshi yake kwenye mpaka wa mashariki wa Ukraine pia, na hofu za vita vipya Ulaya zinaongezeka. Urusi bado inakanusha itavamia. Rais Putin anaiweka dunia katika dhana kuhusu nini madhumuni yake hasa.
If Russia invades Ukraine, we would look to contribute any new NATO deployments to protect our allies in Europe.
Ikiwa Urusi itaivamia Ukraine, tutachangia uenezaji wowote mpya wa majeshi ya NATO ili kuwahami washirika wetu Ulaya. Lakini kama Rais Putin atachagua njia ya umwagaji damu na maangamizi, basi anapaswa kutambua kutakuwepo maafa na hakuna faida itakayopatikana.
But if President Putin were to choose the path of bloodshed and destruction, he must realize that it would be both tragic and futile.
Urusi sasa imekusanya wanajeshi karibu 100,000 mpakani mwake na Ukraine, hii ikisababisha wasiwasi mkubwa duniani kote. Urusi ilikuwa ikidhibiti sehemu kubwa ya eneo hilo, lakini nchi nyingi tangu hapo zimejiunga na NATO, ushirika wa kijeshi wa nchi za Ulaya na Amerika Kaskazini. Rais Putin ametaka Ukraine kamwe isiruhusiwe kujiunga na NATO. Kwa hiyo nchi za magharibi zinazidi kujihami kila siku. Meli za kivita na ndege za kivita pia kutoka nchi kadhaa wanachama wa NATO hivi sasa zinakwenda Ulaya Mashariki. Hizi ni zana za kijeshi za Marekani zikiwasili Kiev, zimeitwa msaada wa kuua. Marekani hivi sasa imewaweka chonjo wanajeshi 850,000 wa kuwatawanya haraka kama kuna haja. Urusi pia inatishiwa na vikwazo vikubwa vya kiuchumi ambavyo vingeweza kumlenga Rais Putin mwenyewe, Marekani inasema, ikiwa ataamrisha kuivamia Ukraine.
For Russia, not only in terms of economic consequences and political consequences, but enormous consequences worldwide.
Kwa Urusi sio tu inaathirika kiuchumi na kisiasa, lakini pia dunia nzima itaathirika sana. Kama angeliingia na majeshi yote hayo, basi utakuwa ni uvamizi mkubwa tangu vita vya pili vya dunia na ingebadilisha dunia kabisa.
This would be the largest, if he were to move in with all those forces, the largest invasion since World War II. It would change the world.
Baadhi ya watu nchini Ukraine wanadhani nchi za magharibi zina wasiwasi wa bure.
Tunapaswa kuwa pamoja kwa sababu tuna maadui. Jirani yetu mkubwa, Urusi, ni kama saratani katika ardhi yetu.
Urusi imeilaumu Marekani kwa kusababisha hali ya wasiwasi juu ya Ukraine, lakini ilisema diplomasia bado haijafa. Chamomari Matata, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya mvutano unaotokea kati ya Marekani, Ukraine pamoja na Urusi. Naam, wanasiasa hapa Uingereza bado wanasubiri kufahamu yaliyomo kwenye ripoti kuhusu madai kufanyika kwa sherehe katika makazi rasmi ya Waziri Mkuu Boris Johnson kipindi watu walipokuwa wakitakiwa kubaki majumbani kwa sababu ya maambukizi ya COVID-19. Hii inasemekana kuwa ukiukwaji wa masharti ya mikusanyiko ya watu wakati huo. Ripoti hiyo kutoka kwa afisa utumishi mwandamizi Sue Gray imekamilika, lakini bado haijakabidhiwa kwa waziri mkuu na haijulikani lini itawekwa wazi. Saa chache zilizopita, Boris Johnson amehudhuria kikao chake cha kawaida bungeni kujibu maswali kutoka kwa wabunge. Amekataa kata kata kuzungumzia yatakayokuwemo kwenye ripoti hiyo, lakini pia akasema hatojiuzulu kwa kuwa serikali ilifanya kilichotakiwa katika kukabiliana na janga la COVID.
Hapana Mheshimiwa Spika, sitojiuzulu. Tumefanya maamuzi magumu, tumefanikiwa kufanya maamuzi sahihi, na hasa nimekuwa nikifanya kazi niliyotakiwa kufanya.
Boris Johnson huyo. Lakini ripoti ya Sue Gray sio tatizo pekee linalomkabili waziri huyo mkuu. Kiongozi wa upinzani Sir Keir Starmer amesema kuwa kufanyika kwa uchunguzi wa polisi kuhusu kama kulitokea ukiukwaji wa sheria kunatoa ishara ya jambo kutokea Downing Street, na akamtaka ajiuzulu.
The police spelt out what they meant.
Polisi waliweka wazi walichomaanisha. Walisema kutokana na ushahidi waliokusanya kuwa wale waliokuwepo kwenye sherehe walifahamu au walitakiwa kujua wanachokifanya kuwa ni hatia, na waliweka bayana kuhusu watu kujitetea kwa hili. Kweli waziri mkuu hafahamu hatari iliyopo kwa taifa kutokana na mienendo yake?
The damage his behaviour is doing to our country.
Sir Keir Starmer huyo kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour hapa Uingereza. Na tulizungumzie sasa na kulimega swala hili ambalo limezua utata sana. Tuungane na mchambuzi na mwandishi wa habari, mwasisi wa gazeti la Informer East Africa, Njore Kimani akiwa eneo la Slough. Karibu sana Njore. Hii ripoti bado haijatolewa, tulikuwa tunategemea itatoka leo, lakini Boris ndo alimwambia Sue afanye uchunguzi na amkabidhi yeye hii ripoti. Inakuwaje mtu anatoa amri ya yeye kuchunguzwa alafu ripoti anapewa yeye mwenyewe?
Samahani, sijakupata vizuri, lakini nimepata swali lako kidogo. Changamoto ni kwamba waziri mkuu hawezi akasema anataka kuchunguzwa na mtu ambaye ako kwa chama chake. Manake hatujui influence ambayo ako nayo kwa ule mtu ambaye anachambua lile swala ambalo linachambuliwa.
Kwa hiyo sasa tuliambiwa kwamba hii ripoti ingetoka leo, pengine ingetoka kabla ya kipindi cha maswali na majibu, lakini haijatoka mpaka sasa hivi. Kama itatoka, itamuathiri kiasi gani Boris Johnson?
Mimi ninaona kwanza anaogopa ripoti itoke, manake atachambuliwa zaidi na chama cha upinzani. Amekuwa akichambuliwa sana, na nikiangalia ripoti ikitoka kulingana na yule ambaye anafanya ripoti, sioni kama ataandikiwa masuala ambayo itamdhuru yeye mwenyewe, kwa sababu ni mtu wa conservative ambaye anamfanyia uchambuzi huu. Lakini sasa lile jambo ambalo linamsumbua zaidi ni upinzani, na pia polisi wamesema wataingilia na kufanya uchunguzi.
Sasa Njore, tutazungumzia swala la polisi labda na matokeo yake, lakini hii ripoti ya Sue Gray wanasema ni ripoti ya ndani na kwamba yeye hatasema kwamba Boris amekosea au hatatoa hukumu yoyote. Sasa ripoti hii itakuwa na maana gani kama atazungumzia tu kwamba mambo yalitokea kweli, lakini hakuna uamuzi wowote utatokea kwenye hiyo ripoti?
Unajua, jambo ambalo ni la kustaajabisha ni kwamba ripoti yenyewe ikitoka ni kusema ya kwamba sherehe ilifanyika. Lakini jambo lile ngumu sana la Boris ni kwamba alidanganya, manake mara ya kwanza alisema hakukuwa na sherehe 10 Downing Street. Kisha akasema kulikuwa na sherehe na akapatiana pole. Kisha kukapatikana ya kwamba kulikuwa na sherehe kwake ya birthday. So kuna mambo ambayo hayashikanishi na Sue Gray, I think nafikiria ako na shida kubwa sana, manake kuna mambo ambayo yametokezea ambayo hata ukisikia mkubwa wa upinzani unaona kwamba kuna mambo ambayo sio ya kweli, na kama alidanganya wabunge, ako na shida kubwa sana.
Naam. Ndio. Naam. Nashukuru sana Njore Kimani, asante sana. Muda umetupa mkono, lakini nafikiri hili swala bado litakuwepo kwa muda kidogo kuweza kulizungumzia zaidi. Asante sana. Matangazo yetu haya kumbuka yapo mubashara kupitia Facebook na YouTube.
Asante.
Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wameongeza juhudi zao za kufikisha maji ya kunywa na kuondoa mahitaji yaliyofunikwa na majivu yaliyotokana na mlipuko wa volkano siku 16 nchini Tonga. Katibu mkuu wa shirika hilo la Tonga, Sione Tomofolu, amesema sehemu kubwa ya nchi imefunikwa na majivu na maji kwenye matenki yanahitaji kuchujwa vyema kabla ya kutumika. Wananchi wa Sudan wameingia mitaani kuandamana kuunga mkono jeshi na kuzikataa juhudi za Umoja wa Mataifa za kusuluhisha mzozo wa kisiasa. Waandamanaji hao, wengi wao wakiwa wamesafirishwa kwa mabasi, wamekusanyika nje ya ofisi ya Umoja wa Mataifa mjini Khartoum na kulaani kile walichokiita uingiliaji wa masuala yake ya ndani. Mapema mwezi huu Umoja wa Mataifa ulianza juhudi za usuluhishi, lakini umesisitiza kuwa hauwalazimishi chochote watu wa Sudan. Na maelfu ya watu nchini Australia wameandamana kupinga jinsi jamii za wenyeji zinavyotendwa, huku nchi hiyo ikiadhimisha siku ya taifa ya kuanza kwa ukoloni wa Mwingereza. Wanaharakati wanasema kuanza kwa ukoloni Januari mwaka 1788 kulisababisha kutengwa kwa watu wa jamii ya Aborigine na ardhi yao kuchukuliwa. Naam, hakujakuwa na maambukizi yoyote ya malaria nchini Cape Verde katika kipindi cha miaka 3 sasa. Ni mafanikio makubwa barani Afrika ambapo asilimia 95 ya vifo vyote vya malaria duniani hutokea. Cape Verde inasema mafanikio hayo ni kwa sababu ya mikakati iliyoweka kudhibiti maambukizi katika visiwa vyake 10. Je, mataifa mengine yanaweza kujifunza nini kutoka Cape Verde? Esther Kahumbi anatuarifu.
Go, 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 go. Fast, fast, fast.
Hawa ni wahudumu wa afya nchini Cape Verde ambao wako katika harakati zao. Wamekuja Tira Chapeu katika mji mkuu wa Praia. Lengo lao ni kuangamiza mbu. Wanavyo vifaa vya kupuliza dawa ambayo inawaua mbu, mayai yao na mabuu. Ni shughuli ambayo wahudumu wa afya wanaifanya kila wiki na imewaokoa maelfu ya wakazi wa Cape Verde, kuwakinga kutokana na moja ya maradhi hatari zaidi Afrika, malaria. Dawa hii inalenga mbu wa kike waliokomaa ambao ndio hubeba na kusambaza vijidudu vya malaria. Kuna visiwa 10 nchini humo na mipango ya kudhibiti malaria inaendeshwa kwa ushirikiano kati ya visiwa hivyo. Kupuliza dawa ndiyo mbinu haswa wanayotumia kuangamiza malaria kama ilivyoshauriwa na Shirika la Afya Duniani. Wahudumu wa afya walipata mafunzo ya namna ya kukabiliana na malaria kama vile tu mlipuko wa ugonjwa mwingine. Mkakati huu kwa kiwango kikubwa umekuwa na mafanikio. Kwa zaidi ya miaka 3 hakuna mkazi aliyeambukizwa au kufa kwa malaria.
Estratificamos o país em três tramos.
Tuliligawanya taifa katika vitengo vitatu: visiwa vyenye mbu na maambukizi, visiwa ambapo kuna mbu lakini hamna maambukizi, na visiwa ambavyo havina mbu wala maambukizi.
Ilhas com mosquito e com a doença, com a transmissão da doença, ilha com mosquito sem transmissão da doença e ilha sem mosquito e sem transmissão da doença.
Mpango huo ulitusaidia kuamua mikakati bora wa kuhakikisha kinga.
E mediante essa estratificação, nós optamos em termos os métodos a serem utilizados.
As outras estratégias que utilizamos, como por exemplo a luta antivetorial, que consiste na luta antilarvar e na luta de mobilização e utilização para a eliminação dos mosquitos adultos.
Mkakati wetu pia ulikuwa elimu ya afya. Tulitumia elimu, ufahamu na mawasiliano kama njia ya kuleta mabadiliko ya tabia za watu wetu.
Kulingana na Shirika la Afya la WHO, watu takriban milioni 241 waliambukizwa malaria kote duniani mwaka 2020. Zaidi ya 620,000 walikufa, ambao kati yao asilimia 95 ni kutoka Afrika. Mara ya mwisho kwa Cape Verde kushuhudia mlipuko wa malaria ilikuwa mwaka 2017. Ana Barros mwenye umri wa miaka 41 aliambukizwa malaria kipindi hicho. Anasema dalili zake zilikuwa na makali na karibu afariki dunia.
Nililazimika kukaa hospitalini kwa siku 5, mwanzo katika chumba cha dharura na baadaye katika chumba maalumu cha wagonjwa wa malaria. Hali ilikuwa mbaya sana, kichwa na maumivu mabaya ya mwili, hata nisingeweza kusimama.
Continuar a ter o vetor, o mosquito.
Mbu wataendelea kuwepo, kwa hivyo lazima na sisi tuendelee kutafuta njia mpya ya kuangamiza mdudu huyo. Lazima tuangalie dawa za kuua wadudu, tufanye ufuatiliaji ili kuelewa kiasi ambacho mbu wanajipatia kinga dhidi ya dawa hizo na athari kwa mazingira.
Mafanikio ya Cape Verde katika juhudi za kudhibiti malaria yamechukua juhudi za muda mrefu. Ni Algeria, Lesotho, Mauritius, Ushelisheli tu ambao wamepata mafanikio ya aina hii. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, BBC leo inazindua tuzo ya Komla Dumor ya mwaka huu, mwaka 2022. Tuzo hiyo ilianzishwa miaka 7 iliyopita kwa heshima ya kumwenzi Komla Dumor, mtangazaji mahiri kutoka Ghana ambaye pia alitangaza kwenye BBC idhaa ya dunia ya TV na alifariki dunia ghafla akiwa na umri wa miaka 41 mwaka 2014. Tuzo hii inalenga kusaka kipaji mahususi cha uandishi wa habari kutoka Afrika kwa waandishi wa habari wanaoishi na kufanya kazi Afrika. Wenye vigezo hivyo wanatakiwa kutuma maombi yao. Lengo zaidi ya tuzo ya Komla Dumor ni kuibua na kukuza vipaji vipya kutoka kote barani Afrika, na kwa hakika imekuwa na maana kubwa kwa wanahabari wachanga pamoja na familia ya Komla mwenyewe. Taarifa hii imeandaliwa na Ambwene Mwamwaja.
From the World Cup in South Africa.
Alileta hii vuvuzela kutoka Kombe la Dunia Afrika Kusini. Kila aliposafiri alikuwa anarudi na zawadi.
Mjane wa marehemu Komla Dumor akizungumza na mshindi wa tuzo hiyo mwaka 2020 Victoria Rubadiri alipomtembelea nyumbani kwake jijini London. Tuzo hii ambayo inafanyika kwa mara ya 7 inalenga kuibua na kukuza vipaji vipya vya wanahabari barani Afrika, ambapo kwa miezi mitatu mshindi atakuwa katika makao makuu ya BBC mjini London ili kupata ujuzi na uzoefu. Mjane wa Dumor, Kwansema Dumor, amezungumzia namna kama familia wanavyojisikia kuwepo kwa tuzo hiyo.
It means a lot to us.
Ina maana kubwa sana kwetu. Najivunia mazuri aliyofanya mume wangu akiwa BBC.
That he left. We're so thankful to the BBC.
Natoa shukrani kwa BBC kwa kumkumbuka. Ni miaka 8 tangu afariki, lakini bado BBC imeendelea kumwenzi kupitia tuzo hiyo.
To honor his legacy. We're so touched. We're so grateful.
Kila wakati na kila mwaka ninapoangalia tuzo hii, najua kuna mwandishi wa habari mwingine mwenye kipaji anakuja. Inaonyesha ni namna gani imekuwa muhimu sana, namna baba yangu anavyokumbukwa na alivyofanya kazi na watu wengine.
Amewatia moyo watu wengi Afrika kuchangamkia ndoto zao.
Mimi ni mmojawapo, anasema Victoria Rubadiri ambaye ameshinda tuzo hiyo mwaka 2020.
He wasn't just doing it for him. He was always trying to find.
Alikuwa akifanya kazi akiwatanguliza wenzake. Alitafuta namna ya kusaidia wenzake aliokuwa akifanya nao kazi, kutafuta mawasiliano, kuhakikisha wanafanikiwa. Kwa hiyo hakuwa mbinafsi. Hii ni moja ya kumbukumbu nzuri ya baba yako.
A lovely memory of your dad.
BBC inawahimiza wanahabari kote barani Afrika kutuma maombi kwa ajili ya tuzo hiyo ambayo inalenga kutambua na kukuza vipaji bora vya uandishi wa habari kwa wanahabari wanaoishi na kufanya kazi katika bara la Afrika. Mchakato wa kuwasilisha maombi utakamilika tarehe 16 Februari 2022 saa 5 na dakika 59 usiku.
Naam, kwa mwanahabari chipukizi unayotizama, fursa ni kwako. Ingia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena. Nchi nyingi sasa zinaangalia nishati mbadala ili kupunguza utoaji wa hewa chafu, lakini jitihada za kuendeleza nishati mbadala nchini Gambia limekuwa ni jambo linalokatisha tamaa. Gambia ina lengo la kufikia kiwango cha sifuri cha hewa chafu ifikapo mwaka 2050, lakini vizuizi vya kifedha vinaelekea kuchelewesha mpango huu. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Jua linawaka vizuri juu ya fukwe zinazovutia. Gambia ina jua la kutosha kutengenezea nishati. Hilo ndio baadhi wanalitegemea kama njia mbadala kukabiliana na kukatika katika kwa umeme hapa.
Hadi Sabali anatumia mashine ya kufulia inayotumia nishati ya jua katika biashara ya kufua.
Solar important
Umeme wa nishati ya jua ni muhimu sana katika maisha yetu. Unaweza kutumia muda wowote kufanya kazi mbalimbali kuliko umeme wa kawaida ambao huwa unakatika mara kwa mara.
Na kituo hiki kinawafundisha wanawake jinsi ya kuendesha biashara kwa nishati mbadala. Na pia kinatengeneza umeme wa nishati ya jua, lakini hawawezi kuuza. Serikali inasema hakuna sheria ya kuratibu kodi na ushuru. Mamlaka nchini Gambia zinasema zinataka kufanya nishati mbadala kuwa sehemu muhimu ya nishati za nchi hii, lakini ni kidogo yaliyotekelezwa. Hii ni kwa sababu Gambia inategemea sana nishati kisukuku kutengeneza umeme, na sasa malengo ya serikali ni kutokuwa na hewa chafu kabisa ifikapo mwaka 2050, ikimaanisha kuhamia kwenye matumizi ya nishati mbadala. Lakini pia ina mpango kuchimba mafuta pwani ya nchi.
Tunaweza kusafirisha mafuta ili kujiendeleza. Tunataka kupunguza deni la taifa. Tuna deni kubwa sana. Tunaamini mafuta ndiyo njia ya haraka ya kupunguza deni letu. Rasilimali za nishati mbadala tulizonazo na fursa, kama tukizifanyia kazi, basi tutaweza kudhibiti hewa chafu kutoka kwenye mafuta.
Wakati huo huo, mabadiliko ya tabia nchi bado yanaendelea kuathiri nchi. Wakulima hawa wanasema upungufu wa mvua unawaathiri.
Kama mambo yakiendelea hivi, tunalazimika kubaki nyumbani. Tunashindwa kuwalipia ada za shule watoto wetu. Hatupati chochote kwenye mashamba yetu ya mpunga kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Umaskini umeongezeka. Tunaiomba serikali itusaidie.
Lakini wataalamu wanasema nchi hii inahitaji fedha nyingi ili kufikia malengo yake ya tabia nchi.
Serikali inahitaji kuipa kipaumbele sekta hii, kuwafanya watu waamini mifumo iliyopo na kuanza kuifanyia kazi. Vinginevyo kutakuwa na sera tu bila uhalisia.
Mpaka wakati huo, wakulima kama hawa wataendelea kutumai tu kwamba hali itabadilika na kuwa nzuri. Elizabeth Kazibure, BBC.
Namna sasa tupie macho kombe la mataifa ya Afrika. Mechi ilikuwa inasubiriwa na watu wengi kati ya Misri na Ivory Coast, wababe wa Afrika. Inachezwa mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado ni 0-0. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni kipindi cha ziada. Matokeo yatapatikana baada kwenye tovuti yetu bbc.com. Baadaye kidogo Mali watakutana na Equatorial Guinea, Nzalang Nacional. Hao wanasema mechi hiyo itaanza nusu saa kutoka hivi sasa. Equatorial Guinea, Nzalang Nacional au Radi ya Taifa watacheza na Mali. Mali utakumbuka ilisonga mbele baada ya kumaliza katika ya kwanza katika kundi F ikiwa na alama 7 na Gambia sawa na Gambia kati ya na mara tatu walizokutana Mali na Equatorial Guinea, Mali imeibuka na ushindi, na mambo kama itakuwa hivyo, Mali watakuwa na matumaini, lakini Equatorial Guinea imekuwa ikishtua watu katika michuano hii ya msimu huu. Mali ni timu kali na wamesema kwamba Equatorial Guinea wamesema kwamba watacheza kufa na kupona kucheza na hao wababe wa soka. Matokeo yote utayapata kwenye tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Kesho pia ni siku. Alamsik.